Habari ndugu watazamaji wa FGA TV, karibuni sana kwenye kipindi chenu pendwa kabisa cha Sera ya Usalama wa Mtoto. Nimepata nafasi ya kuwa na mgeni ambaye atajitambulisha jina lake pamoja na kujielezea. Karibu sana.
Haya, asante. Kwa majina naitwa Isabela Bigendako, ni mtoa huduma katika hospitali ya Mwembe Songo.
Asante sana. Sisi ni wageni kutoka FGA TV, lakini pia tupo katika kipindi chetu pendwa cha Sera ya Usalama wa Mtoto. Kama unavyojua watoto ndo taifa la kesho. Sasa leo tutakwenda kuzungumzia hasa kuhusiana na udhalilishaji wa mtoto. Je, unaelewa nini maana ya udhalilishaji?
Udhalilishaji ni hali ya kitabia ambayo inatokea kwa mtoto ambao unamfanyia kitendo kisichokuwa cha kawaida. Kwa sababu kama mtoto unaweza ukamwadhibu amefanya kosa, yani ikapindukia, kama adhabu labda viboko viwili wewe ukatoa zaidi ya 10, au unaweza ndio kama ile mama wengine wanaweza akamchoma mtoto moto, anaweza akamwagia maji ya moto.
Sawa, nashukuru. Lakini pia kuna aina mbalimbali za udhalilishaji. Je, ni zipi ambazo unazifahamu? Unaweza ukazielezea kidogo?
Hasa hasa kwa ukatili wa kijinsia, hasa hiyo sana kwa watoto wetu, maana anaweza akafanyiwa hiki kitendo afu nakuta ni bayana katika mtu ndani ya familia, aidha awe kaka, mjomba, walezi hawa dada wa kazi, wa kike kwa wa kiume. Kwa hiyo nakuta tunaweka room moja, kwa hiyo nakuta anaendelea kuwa anamfanyia kile kitendo yule mtoto, na anatishiwa aidha nitakukata labda sehemu zako za siri au nitakuua, usiseme. Na sisi wa mama au baba tunakuwa tuko busy sana katika hali za utafutaji kuliko kulea. Yaani malezi mengi kwa 90% tumeweka sana kwa walezi ambao tunawakabidhi watoto wetu. Hiyo ni mbaya sana, ambao unakuja kuja kushtuka muda umeenda sana, mtoto ameshaharibika kwa muda mrefu, hasa hii kitendo cha ulawiti. Yaani sasa hizi ndio tatizo kubwa sana linalofanyika. Zamani tulikuwa tunajitahidi kulinda mtoto wa kike, lakini kwa sasa siku hizi natakiwa mtoto wa kiume ndio alindwe zaidi. Yeah.
Nashukuru sana. Wewe kama mzazi au mshauri wa vijana, unashauri kipi kitendeke ili kuweza kuzuia hayo matatizo ambayo yanaweza kuwakuta watoto?
Yaani ninachoshauri kwanza, kila siku mzazi baada ya shughuli zako za kila siku, yaani jitahidi kuwa karibu sana na mtoto. Yaani uweze kujua mienendo yake kuanzia siku nzima alivyoshinda. Ujue mazingira yake kuanzia shule, nyumba anazocheza salama na marafiki wale wanajulikana. Na hasa wakati wa muda wa jioni mtoto anapoweza kuwa afanya usafi wake wa mwili, tunajitahidi sana wazazi tuwe nao karibu ili kuona yule mtoto. Utaweza kugundua kwa haraka sana, aidha pale wakati wa kuoga au ametoka pale anavyoenda uani anarudi. Jitahidi kila siku mtoto kumchunguza. Hiyo itakusaidia sana kuwa yani karibu na mtoto, kumfanya rafiki. Hiyo ndio inasaidia sana kugundua mambo mengi, kwa sababu kwanza mtoto ambaye amefanyiwa ukatili huwa hawana furaha siku zote. Kwanza atakutafuta, anakuwa na uoga fulani, huwezi ukaona naye ana kwa ana, anakuwa anajificha fulani, hana furaha, pia mnyonge. Kwa sababu kuna kitu kinakuwa kinamsumbua. Kwa hiyo hataweza kuwa katika hali ya kawaida. Lakini ndio ile mzazi unatoka asubuhi saa 12, tunarudi saa 5 usiku, watoto walishalala, unalala, unaamka, unaondoka. Mwingine mzazi Jumatatu mpaka Jumapili hajui mtoto wake alivyoshinda, alivyoishi mpaka hivyo wiki nzima hajui, na yupo humo ndani, anaamka anatoka. Kwa hiyo tunajitahidi sana tuwe karibu na familia na watoto. Kama ni mtoto wa kiume, familia sana kwa baba, lakini mara nyingi hizi jinsia tofauti, unajua upenzi unakuwa kwa mama. Kwa hiyo pale ni rahisi sana mama kumgundua, ndio tunaoshinda sana nyumbani. Wa kike naye anaweza akawa familia sana na baba. Hivyo na tujitahidi sana katika vyumba vyetu tutenge kiwe chumba cha watoto, kama ni wa jinsia moja, wa kike ni wa kike, wa kiume ni wa kiume. Haya mambo ya kwamba maisha magumu, chumba na sebule inatuia vigumu. Na sasa huu mfarakano wa ndoa. Mpata divorce, ametoka mama, baba anabaki na watoto peke yake, anawalinda vipi? Kwa hiyo mtoto inakuwa kwamba ni wa jamii tu, anajiendesha mwenyewe kimaisha. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu sana kuweza kwenye swala la malezi. Na pia katika hii ukatili wa kijinsia, shule inaeleza na tuna dawati ya jinsia katika nanilia kata zetu, pia na hospitali. Mara nyingi anapoumwa lazima akifika aweze kudodoswa yale maswali, mtoto anaweza akawa huru anajieleza. Kwa hiyo na mzazi mara nyingi unapokuwa uko naye mbali unaweza ukapata zile taarifa ni vizuri zaidi kuweza kuzifuatilia kwa ukaribu. Hilo utaondoa sana, kwa sababu kipindi hiki tulichonacho ni kibaya sana. Watoto wengi sana wanaharibika.
Nashukuru sana kwa elimu nzuri. Ndugu watazamaji, kama ambavyo mmeweza kusikia, Familia, walezi hasa mnatakiwa muwe karibu sana na watoto wenu ili muweze kujifunza mambo mbalimbali ambayo yanatokea kwa watoto wenu. Nashukuru sana, mlikuwa na mimi mtangazaji wenu pendwa Esther Jingu. Karibu sana FGA TV.